Jambo la kwanza, nilikuwa na mtoto. Mtoto alikuwa kuanzia nilipotoka hospitalini, nilipofika nyumbani, mtoto anaanza kulia kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 9 ya usiku.
Saa 3 usiku.
Ndio. Mpaka saa 9.
Mpaka saa 9.
Mtoto halali.
Ana halali.
Ndio. Baada ya hapo nikaja na mamkwe wangu nyumbani kwako. Siku ya Alhamisi ukamwombea, mama mchungaji akamwombea mtoto. Ukaniambia siku ya Ijumaa umlete mtoto kanisani.
Umlete mtoto kanisani.
Ndio. Baada ya hiyo nilipomleta mtoto kanisani hajalia tena.
Nilipomleta siku hiyo, nikasema kuanzia sasa hatalia tena.
Ndio. Ndio. Hata hajalia.
Hakulia tena.
Ndio.
Kuna watu kweli wako hapa. Are you there? Uko hapa mtu wa Mungu? Pe Yesu makofi kama unasema niko hapa. Sema kuanzia leo tatizo langu halitaendelea. Tangu siku nimemwekea mikono hapa.
Hajalia.
Nilipokuambia leta mtoto kanisani, ulipoleta nikakwambia kuanzia leo atalala.
Ndio. Ndio.
Hakulia tena.
Hakulia tena. Hata kuanzia siku hiyo mchungaji alipomwambia nikamleta usiku hajalia.
Hakulia tena mpaka sasa.
Hakulia. Ndio. Ushuhuda mwingine. Kuna siku nimekuja kushika mkono kwa sadaka ya redio. Ukaniambia njoo njoo, nikarudi.
Nikamwambia njoo njoo njoo.
Ndio.
Ukarudi.
Ndio. Ukaniambia mtoto anaendeleaje? Nikakwambia mtoto anaendelea vizuri. Ukaniambia sogea hivi, nikasogea. Ukaniangalia huku. Ukasema kwa nini unajikuna? Nikakwambia Ndio.
Na ni kweli ulikuwa unajikuna?
Yani nilipotoka tu hospitalini nikafika nyumbani. Sasa wakati usiku ikifika kichwa inaanza kuwasha mpaka huku hivi kichwa.
Mpaka huku.
Ndio. Baada ya hapo ukaniambia rudi nitakuombea. Nikatulia nikarudi. Siku nyingine nikaja tena hapa hivi nikakwambia naomba niombee. Maana kuna ikifika usiku nikilala naota mandoto mbaya sana. Baada ya hapo ukaniambia gusa madhabahu mara 7. Nikaenda kugusa. Nilipofika nyumbani nikakaa. Baada ya hapo sioti tena na mwili hainiwashi.
Wote tena na kuwashwa kupo tena.
Ndio. Au
Nani amefanya haya?
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tumpe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Mungu aliye hai, na kushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ushuhuda huu. Sifa na heshima zirudi kwako, na mateso haya yasirudi tena. Bwana, endelea kuthibitisha ukuu wako na jina lako. Amen.